إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وبعد، ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakumbushia tena tuzidishe na tukithirishe sana kumshukuru na kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku sisi na kututunuku, wakati mwingine bila hata wewe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Neema ngapi unazo wewe ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa na abadan maisha yako yote hujawahi kumwomba, lakini kakupa. Yende ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya, lakini hakuna hata siku moja umemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afya, akakupa na mengi katika hayo. Inatosha tu kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau kama nyinyi mkijaribu kuhesabu zile neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku nyinyi, basi hakuna mizan au miqyas, kipimo ya kupima yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapeni nyinyi. Inatosha tu mimi na wewe kukithirisha sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, nakumbushia ibada tukufu kabla ya kuingia kwenye khutba, ibada ambayo Waislamu wengi wameghafilika nayo, na ni ibada ambayo inakupandisha daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na unasamehewa madhambi yako na yale matatizo yako ya kidunia, zile ahzan na qalaq, dhiki za maisha, matatizo ya maisha. Basi suluhisho yake ndugu zangu katika imani ni hii ibada ambayo Waislamu wengi wameghafilika nayo, na ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unapomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako, anakupandisha daraja fil janna, na vile vile matatizo yako ya ulimwengu. Hata yule ambaye ni madiun, anayezongwa na matatizo ya kulipa madeni, basi ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidishie katika hilo, kithirisha sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ndugu zangu, nakumbushia jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa Allah, hiyo ndio unwani ya saada fi darain. Kumcha Mwenyezi Mungu ndio unwani ya furaha na maisha mazuri hapa duniani na kesho akhira. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taarifa ambayo ni fupi kabisa, ni wewe kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio takwa. Bas ukijitahidi wewe katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo yake, wewe umeshakuwa mcha Mungu wewe. Zangu katika imani, leo nimekuja na bishara njema, bishara ambayo laysa min indi. Hii bishara haitoki kwangu, walakin bishara hii inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawabashiria waumini mambo mengi. Pindi Waislamu mnapojiona wanyonge, mpate kujua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katuandalia mengi mazuri hapa duniani na kesho akhira. Bashairi nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeleza, na vile vile Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala Akajaalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa tabia yake kuwatuma ufud, watu masahaba, kwenda sehemu mbalimbali na kuwapatia habari njema kuhusiana na dini hii. Hii dini ambayo ni dini ya rahma, dini ambayo ina matarajio, dini ambayo utasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama hatokubali isipokuwa al-Islam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashir ibadi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wape bishara njema wale ambao wenye kusikia maneno mazuri Allah subhanahu wa ta'ala kisha wakayafuata. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru, wapeni watu bishara njema, msiwakatishe watu tamaa, msiwatishe watu. Hii ni dini ya rahma, hii ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu fursa nyingi sana za kuingia katika rahma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na inatosha aya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani, kama anavyosema Ibn Abbas, arjah aya fi kitabillah, aya ambayo yenye kumpa kila mwanadamu matumaini pindi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadi, waambie waja wangu, alladhina asrafu, wale ambao wamedhulumu nafsi zao. Allah anasema qul ya ibadi, waja wangu. Hakusema qul ya usa, qul ya, waambie mujrimin, la, kasema ibadi, waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao wamedhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasamea madhambi yote kwa yule ambaye atakayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata ukifanya nini, hata yule ambaye amekuwa akimshirikisha Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba yako, anakusamehe madhambi yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika ahadith nyingi sana, ili Muislamu asiwe mnyonge, asikate tamaa, maadamu yeye ni muwahid, anampwekesha Mwenyezi Mungu na ataondoka katika ulimwengu huu hajamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi ajue kwamba kuna khairi nyingi na mgoja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bishara ya kwanza ni hadithi maarufu. Hadithi hii imepokewa na sahabi aljalil Muadh bin Jabal. Huyu Muadh bin Jabal, kabla sijaingia kwenye hadithi, labda tuwape taarifu kidogo kumhusu huyu. Huyu Muadh bin Jabal yaum alqiyama atakuwa ni sayyidul ulama, maulama wote min Adam ila qiyam saa watakuwa nyuma ya huyu sahaba Muadh bin Jabal, na yule ambaye atakayekuwa karibu yake yeye huyu sahaba siku ya kiyama katika maulama atakuwa umbali wa ratwa. Ratwa ni umbali wa kulisha jiwe. Muadh bin Jabal alikuwa yeye hakuna mwenye kujua halali na haramu kama yeye. Huyu ndio sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kaapa akasema, wallahi ya Muadh inni la uhibbuk, ewe Muadh, wewe naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mimi nakupenda wewe. Allahu akbar. Ilikuwa mafrudh Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwe na Muadh, ya Rasulullah inni la uhibbuk, lakini Mtume anamwambia Muadh, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh. Wewe tasawwar, angalia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia nakupenda, hali yako itakuwaje? Unapendwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni mtu aina gani? Daraja yako ni aina gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda kwa sababu alikuwa haris, anajipinda kwa Bwana Mtume sallam, anachukua elimu kwa Bwana Mtume, anamtii Mtume sallam, anajitahidi kuwafunza watu Qur'ani kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika fadhaili ya huyu sahaba, anasema khudhu alqur'ana min arba'a, chukueni Qur'ani kutokamana na masahaba wanne. Akasema Ubay bin Ka'b radhiallahu anhu, wa Abdullah bin Mas'ud, wa Muadh bin Jabal, wa Salim maula Abi Hudhaifa. Hawa wanne hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa tazkia kwamba mkitaka kujifunza Qur'an ghadhan tariyan kaannahu nazal, fresh kama ilivyoshuka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi ichukueni kwa masahaba wanne, na mmoja wao ni Muadh bin Jabal. Huyu Muadh bin Jabal Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anampenda sana, Na wakati mwingi alikuwa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaum min al-ayyam yuko na bwana Mtume juu ya punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyid walad Adam yawm al-qiyama wala fakhr, yuko juu ya punda, hana kibri, sayyid al-mutawadhi'in, yuko juu ya punda na nyuma yake yuko sahaba huyu Muadh bin Jabal. Anaambia Muadh, atadri ma haqqu Allah ala al-ibad? Muadh, wewe unajua haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Angalia heshima na adabu ya mwanafunzi mbele ya mwalimu wake. Akamwambia Allahu wa rasuluhu alam. Anayejua haki ya Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu sisi ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia haki ya Mwenyezi Mungu juu yetu sisi an ta'buduhu wala tushriku bi shay'a. Haki ya Allah ni kuabudiwa bila kushirikishwa. Kwa hiyo mtu anapomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuwa yeye anamhini Mwenyezi Mungu, anamdhulumu Mwenyezi Mungu haki yake ya kuabudiwa bila kushirikishwa. Kisha Mtume akamwambia, na unajua haki yenu nyinyi wanadamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema Allahu wa rasuluhu alam, anajua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Akasema haki yetu sisi wanadamu kwa Allah baada ya kwamba tumempokesha, an la yu'adhibuhum, ni kwa Mwenyezi Mungu asiwaadhibu nyinyi mkifa katika hali ya kwamba nyinyi ni muwahidin, ni ahlu tauhid, hamkumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa sikia maneno anayemwambia Mtume, ambia ya Rasulullah, ubashiru nnas, ni wape watu hii bishara njema. Mtume akamwambia da'u la'alla an-nas yattakilu, usiwaambie watu, watu wakategemea wakaacha kufanya mema wakitarajia kwa Mwenyezi Mungu hatawadhibu kwa sababu ya tauhid. Lakini kwa sababu ya kuhofia na kuficha ilmu, kitman alilm, ilikuwa Muadh baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki akawa anawaeleza hadithi ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa yeyote yule atakayeishi katika ardhi hii akaondoka hajamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi haki yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye hatoadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tauhid na hii kumpokesha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika iman, ni jambo muhimu sana katika kwa mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hatosamehe yule ambaye atakayekufa katika ushirikina na hakutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Mwenyezi Mungu hatosamehe dhambi ya shirki. Leo ni wangapi katika Waislamu wanatembea na mahirizi? Wangapi leo Waislamu wanakwenda kufanya tawafu kwenye makaburi? Wangapi leo wanaomba malaika na mitume na maiti wakifanya tawassul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haya ni mambo yanakutoa wewe katika Uislamu bila kujua. Na ukifa katika hali kama hii, jua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasamehe dhambi ya shirki. Lakini ukifa katika hali ya kwamba umempwekesha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe na ende ikawa asikuadhibu kabisa. Na kama atakuadhibu kwa sababu ya madhambi mengine, atakuadhibu kwa muda mchache, kisha atakuingiza aljanna. Kwa sababu mushrik kafir, Allah Subhanahu wa Ta'ala kad harama aljanna, Mwenyezi Mungu ameharamisha aljanna kwa yule mtu ambaye amekufa katika ushirikina. Ndugu zangu katika iman, ulimwengu wa Kiislamu unasikitisha leo, wallahi alazim. Ukienda kila sehemu utakuta Waislamu wanasali iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini amefunga hirizi anakwenda kuabudu kaburi wama ashba dhalik. Na haya ni mambo ndugu zangu, narudia tena, yanamtoa mtu katika Uislamu. Bishara ya pili ndugu zangu katika imani ni hadithi katika Sahih Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia Abu Huraira Aba Hir, anasema siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupotea kwa muda mrefu, tukaingia wasiwasi, Mtume asije akawa amedhurika, Mtume kaenda wapi? Wetasawar Mtume alipokuwa anapendwa na maswahaba mpaka walikuwa wao hawataki hata lahdha moja kukabana na bwana Mtume sallam. Siku hiyo Mtume kapotea. Abu Huraira anasema mimi nilikuwa najua sehemu ambayo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi alikuwa anapenda yeye kukaa khalwa peke yake, akifanya tadabbur, akizingatia, akimwomba Mwenyezi Mungu, akifanya mambo mengi yake, akifikiria akhira yake itakuwaje. Anasema alikuwa anapenda kukaa katika bustani moja ya Maansar. Nikaenda pale, nikifika pale nikamhisi Mtume yuko ndani. Nikamwambia assalamu alayka ya Rasulullah. Mtume akasema Aba Hir. Nikasema naam ya Rasulullah. Akaambia Rasulullah, tumekutafuta, watu wanaingia wasiwasi, ulikuwa wapi? Akamwambia mimi niko salama. Akamwambia chukua hizi na alai viatu vyangu viwili, na kila man laqaituhu, kila utakayekutana naye Mbashirie yule ambaye ataondoka duniani la yushrik billahi shay'an, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dakhala aljanna, ataingia aljanna. Yani tahqiq kwa yule ambaye ameondoka duniani hakumshirikisha Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza aljanna. Tauhid ndugu zangu, hapa uangalie ni nani. Ikiwa wewe unafanya mengi, unaswali, unatoa, lakini bado una chembe chembe za shirki katika moyo wako, ndugu yangu, unaishi katika hali hatari. Ikiwa utaondoka duniani hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuharamishia aljanna, na atakuja kuona mbele huku fadhila ya tauhidi ni kitu gani. Yende ikawa hadithi mnaijua, au wengine itakuwa ni kwa mara ya kwanza unaisikia hadithi tutakayotaja, na utaangalia mtu anapokuwa ni muwahid, hamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamweka wapi? Ndugu zangu katika imani, hizi bishara kama mtume alivyokuwa, alikuwa mara nyingi anapenda kuambia masahaba mambo mazuri, mambo ya kuwapa moyo, mambo ya kuwatembeza kifua mbele, ili wasije wakajiona wanyonge, ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaandalia mengi mazuri. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, bashair ni nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam katueleza. Hadithi hii ni hadithi ajib, ni hadithi ya ajabu sana, na ni hadithi wakati mwingine ukiangalia yenda ikawa isikuingia akilini, lakini ndiyo hali yake na ndiyo uhakika wake na ndiyo kuonesha rehma Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale watu ambao hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imepokewa na sahaba al-Jalil Abu Dharr al-Ghifari, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, Mtume anamhadithia Abu Dharr al-Ghifari, anaambia Abu Dharr, atani Jibril, kanijia Jibril, fabasharani, akanipa bishara njema. Jibril ameshuka alayhi salam kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampatia bishara njema, habari njema kwa waumini. Akamwambia Abu Dharr al-Ghifari kwamba yeyote yule ambaye atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamshirikisha na jambo lolote, dakhala aljanna, ataingia peponi. Abu Dharr al-Ghifari haraka haraka akamuuliza Mtume, huyu mtu wa inzana wa insarak, huyu mtu akiwa ameiba na amezini, na tunajua dhambi ya zina na dhambi ya wizi. Mtume akamwambia wa inzana wa insarak, hata kama amezini na hata kama ameiba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza aljanna. Akarudia mara ya tatu, ya Rasulullah, wa inzana wa insarak, ikiwa ameiba na amezini. Mtume akasema wa inzana wa insarak wa ala raghmi anfi Abi Dharr. Ole wako Abu Dharr kwa kuniuliza hivyo. Hapa watu watauliza, sasa shekhe, tumehalalishiwa zina na wizi? La wallah, huyu ni mtu ambaye aliiba akazini na akatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na akakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali ambayo hakumshirikisha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi yake atamsamehe na atamuingiza aljanna. Ndugu zangu katika imani, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutubie madhambi yetu, tujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi hata kama ni makubwa kiasi gani, hata kama ulizini kiasi gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala Rahim Ghafur, Allah anasamehe. Na haya ambayo tunayasemwa kila wakati ya zina yalifanywa pia wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sahaba hakuzini, hakuna sahaba hakuiba, hakuna sahaba ambaye alikuwa mlevi. Sahabi al-Jalil Aba Mihjan al-Thaqafi alikuwa mlevi yeye, akipigwa mboko na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wakati mpaka katika khilafa ya Bwana Umar radhiallahu anhu akipigwa mboko kwa sababu ya ulevi. Alikuja kutubia mwisho katika vita vya Qadisiyah. Kwa hiyo walevi walikuwa wakati wa Bwana Mtume, wazinifu walikuwa, watu waliiba wakati wa mikono. Tupate kujua usikatishwe tamaa na yeyote yule, wala shetani asije kwambia basi wewe kwisha bana, haya uliyafanya hakuna msamaha, wewe ngojea moto. La wallah, Allah ni Ghafur Rahim, Mwenyezi Mungu anasamehe, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi. Unapomuomba wewe msamaha, Allah anaambia malaika, huyu mja wangu anajua ana Mola ambaye anasamehe madhambi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Rahma ya Allah ni wasia, kama alivyosema, wa rahmati wasiat kulla shay, rahma yangu ni pana kuliko mnavyojua nyinyi. Mwenyezi Mungu anasamehe mangapi? Yule kisa cha yule jamaa aliua watu 99, na visa viko vingi sana vya kuonesha rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe Muislamu usikate tamaa, jitahidi urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akusamee madhambi yako, tubia kwa Allah, na maadamu wewe hukumshirikisha Mwenyezi Mungu, anta min ahli aljanna, wewe ni katika watu wa peponi. Bishara nyingine, Mtume sallam alikuwa kuna kijana sahaba, kijana shahwa iko juu, hajaoa. Huyu kijana alikaa faragha na mwanamke, na hili ni jambo nawaeleza vijana kwamba hata wakati wa masahaba ilitokea hiki kisa kama hichi. Kijana amekaa na mwanamke wako faragha, na kama alivyotuambia Bwana Mtume, anapokaa mwanamke na mwanamume peke yao, watati wao ni shetani. Huyu kijana amekaa na mwanamke, akafanya kufanya, akamgusa, akamshika, akafanya yote, kisha akaja akazinduka, akashtuka kwamba anafanya kitu kibaya, akakimbia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahofia isije aya ya laana, isije ikaja maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kumkemea. Manake masahaba walikuwa wakisahihishwa na Qur'ani, wakielekezwa na Qur'ani. Ilikuwa ukifanya jambo wewe kama ni jambo baya, Mwenyezi Mungu anakufichua. Kwa hiyo alijipeleka na kujishtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia Rasulullah, halakt, nimeangamia mimi. Umefanya nini? Anasema nimefanya kila kitu, nimemshika mwanamke nikafanya kila kitu, lakini sikuzini na yeye, nimembusu, kabaltu, nimefanya kila kitu, lakini sikuingia au sikumuingilia au sikufanya zinaa na yeye, nikaogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hukumu yake ni nini? Hili ni jambo ambalo lilikuwa geni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakumjibu, anangoja wahi kutoka kwa Jibril alayhi salam. Mtume alikuwa haongei kwa matamanio yake wala haongei kwa akili yake. Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu alikuwa anamuelekeza. Ilikuwa ni karibu na salatu al-asr. Walipoingia ndani ya sala alasiri, baada ya kuswali, Jibril akashuka na suluhisho na aya ambayo yutla ila qiyam saa ya kumjibu huyu kijana ambaye alifanya tendo hili. Na hii ni risala kwa kila mtu katika ummatu Muhammad asikie hii jawabu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa na Allah, aqimis salata tarafa an-nahar wa zulafa min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayiat dhalika dhikra lidhakirin. Aqimis sala, simamisha sala, tarafa an-nahar, sehemu fulani ya mchana, wa zulafa min al-layl, na jioni. Innal hasanat, hakika wema, yudhhibna as-sayiat, inafuta ubaya. Dhalika dhikra lidhakirin, hakika ni ukumbusho kwenye kukumbuka. Ukafanya kufanya katika saghairi dhunub, madhambi madogo. Hii swala unaiswali fajr mpaka adhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka maghrib, maghrib mpaka isha, madhambi unayafanya katikati ya sala hizi, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe, na hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu kijana akadhania kwamba yeye ni mtu special, akamwambia Rasulullah, ali khasa, hii ni yangu peke yangu mimi, hii aya imeshuka sababu yangu mimi. Akamwambia la, hii aya imeshuka kwa yoyote katika umma wangu ambaye atakayefanya kitendo kama chako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Hii rahma ya Allah ni wasi, ndugu zangu. Mambo ni mengi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatuandalia sisi, lakini malasaf sisi wengi wetu mara nyingi shetani anatughilibu, watu wanatudanganya, tunazama kwenye maasi. Shetani anakuambia bana, wewe usirudi tena, hauwezi ukasamehe yale uliyofanya. Mwenyezi Mungu akusamehe. Allah subhanahu wa ta'ala yakbalu tauba, Mwenyezi Mungu anakubali tauba ya waja wake. Wewe rudi tu, mwambie ya Rabb, mimi nimefanya kadha wa kadha na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe, naomba ya Rabb unisamehe madhambi yangu, na uone hali yako. Allah subhanahu wa ta'ala hakumtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam ila rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe Muhammad, hatukukutuma wewe isipokuwa wewe ni rahma kwa ulimwengu. Na rahma Allah subhanahu wa ta'ala ni pana. Mwangalie Firaun. Firaun ambaye yeye fahashara fanada, alikusanya watu akanadi, ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu aliyeko juu. Alijiita Mungu yeye. Lakini pamoja na kujiita Mungu, Jibril alayhi salam anasema, lau ya Muhammad ungeniona, la raaitani, ungeniona mimi wakati Firaun yuko katika sakaratul maut, aduthu turab ala fami, najaza mchanga katika mdomo wake. Huyu mujrim alikuwa anajiita Mungu, nilikuwa sitaki, manake alikuwa ni mtu mbaya. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, lau Firaun angetubia kwangu mimi Ningemsamehe madhambi yake yote. Na isitoshe ushahidi kwenye Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwelezea hikaya ya Nabii Allah Musa alayhi salam na Harun. Allah anasema kumwambia Firaun, kumwambia Musa aende kwa Firaun, anaambia idhhaba ila Firaun, nendeni kwa Firaun ninyi wawili, innahu tagha, yeye amevuka mipaka. Faqul lahu qawlan layyina, nendeni mkamwambie Firaun maneno ambaye ni laini, la'allahu yatadhakkar au yakhsha, aende akakumbuka kwamba kuna Mungu au akamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana. Ikiwa Firaun alipewa nafasi na angesamewa, je, mimi na wewe? Huyu kajiita Mungu huyu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lau akitubia kwangu ningemsamehe. Akhira, ndugu zangu, bishara ya mwisho katika khutba yetu ni hadithu albitaqa, hadithi ya kitambulisho. Hadithi ya kitambulisho ndugu zangu ni hadithi ambayo inaonesha fadhail ya tauhid ni kitu gani mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni bishara njema kwa wale ambaye muwahidin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta bi rajuli yawm al-qiyama, atakuja mtu siku ya kiyama wa 99 sijillat, huyu mtu atakuja na vitabu 99 na kitabu kimoja ukubwa wake ni madda al-basar, umbali wa nguvu za macho. Vitabu hivi vimejaa madhambi, hakuna hata hasanati moja. Ataletwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, ataulizwa ya abd, e mja wangu, kuna mtu amekudhulumu? Asema la wa rabbi, hakuna aliyenidhulumu, haya yote niliyafanya mimi. Malaika wamekudhulumu? Hakuna. Uko sawa, haya yote ni sawa umefanya? Akamwambia ya Rabb, kweli haya yote nimefanya mimi na nimekubali utakachonihukumia. Atakapokuwa anaelekezwa motoni, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, toweni bitaka, kitambulisho chake. Hicho kitambulisho kimeandikwa la ilaha illa Allah, kitambulisho cha tauhid. Hichi kitambulisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia iwekeni kwenye kafa ya mizani, kwenye sahani ya mizani, na hivyo vitabu 99 viwekeni kwenye kafa ya mizani. Kisha tauhid na vile vitabu 99 vitawekwa katika mizani, ile tauhidi kwa uzito wake, kwa sababu jamaa alikuwa ni asi, lakini alikuwa mshirikishe Mwenyezi Mungu, alifanya yote lakini hakuwahi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia iwekwe katika mizani ile kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, itakuwa nzito, itapeperusha vitabu 99, madhambi yote yatafutwa na tauhid. Hii ni fadhail ya tauhid. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza aljanna. Lakini ndugu zangu katika imani, pamoja na khairi zote hizi, isije ikamuingia mtu fikra akasema bana, mimi bana simshirikishi Mwenyezi Mungu, ukaenda unazini, unaiba, unadhulumu. La wallah, hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati Abu Huraira. Hadithi niliwatajia mwanzo, Abu Huraira alipokwenda sokoni, katika riwaya nyingine ile hadithi ya pili, akiwatangazia watu kwamba yeyote atakayekutana na Mola wake akumshirikisha ataingia aljanna. Saidna Umar alimsikia akitangaza, wama adraka ma Umar, na mnamjua Umar ni nani? Umar alipomsikia akaja akamshika akamburuza kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Umar alikuwa ni mtu sawa sawa, na Abu Huraira alikuwa ni mtu nahifu, alikuwa mtu mwembamba dhaifu. Akashikwa akaletwa kwa bwana Mtume, huko amepigwa vibao. Kwa nini unasema haya maneno? Akaenda kwa kumwambia Mtume ya Rasulullah, huyu umemwambia maneno gani? Abu Huraira akamwambia, ya Rasulullah, ulinipa viatu vyako nitembee navyo sokoni, ushahidi kwamba nilikuwa na wewe, kwamba yeyote atakayekufa hakumshirikisha Mwenyezi Mungu ataingia aljanna. Umar amenishika amenipiga kwa sababu hiyo. Sasa Umar ile heshima yake kwa bwana Mtume sallam akamwambia Abu Huraira, da'u, iache, la'alla an-nas yattakilu, watu wakisikia hivi wataacha kufanya mema, kisha wakitegemea hili, na hii itakuwa ni hatari kwa wao. Lakini Abu Huraira amekuja kuihadithia baada ya bwana Mtume kufariki, kuhofia kitmani ilm, kuficha ilmu ambaye Mtume sallam alimfunza. Ndugu zangu katika iman, tauhidi ina faida nyingi sana ndugu zangu. Hii tauhidi ndio itakuwa miftahul janna. Hii tauhidi peke yake Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza aljanna wale ambao hawakuwa wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, hata kama walikuwa wanalisha mayatima, hata kama walikuwa wanafanya khairi ngapi, wanasaidia maskini, wanasomesha watu, maadamu amekufa ala ghairi tauhid, akifa katika hali ya kuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala hatomkubali yawm al-qiyama.
Ndugu katika imani, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusahihishe itikadi zetu, iwe ni itikadi safi aliyetufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala fahmi salaf, wale wema walioifahamu tauhidi hii. Usije ukawa wewe unafanya ibada huku unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema, ana aghna shuraka yani shirk, mimi ni mkwasi, nimejitosheleza kuwa na mshirika. Mwenyezi Mungu hataki kuwa na mshirika, kila kitu ni yeye mwenyewe. Wewe unakuja unamwekea mwingine mshirika katika hukumu yake, katika ibada yake. Siku ya Kiyama atakuacha na mwenye kumshirikisha, akuambie nenda akulipe aljanna yule ambaye ulikuwa unamshirikisha. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kusahihisha itikadi zetu, tujitahidi kukaa katika vikao vya elimu, tuulize akida sahihi ni gani, ili tusije tukakutana na Allah subhanahu wa ta'ala tukaambiwa kwamba amali zenu ziliharibika duniani kwa sababu ya shirki. Shirki inavuruga amali za Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anamkemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hasha lillah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Allah anamwambia walakad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluka ya Muhammad. Ewe Muhammad, wewe tunakupatia ufunuo kama walivyopatiwa ufunuo walikuwa kabla yako wewe. La in ashrakta, wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukitushirikisha katika jambo moja, la yahbatanna amaluk, amali zako zote zitaharibika. Wa hasha lillah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hii tauhidi hii ndio inakukhalishia mali yako. Kinyume chake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama anakataa na kuharibu amali zako, wa iyadhu billah, ukawa katika mkazi wa moto wa jahannam, mukhalladan fi an-nar. Wa ndugu zangu katika iman, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم فك أسر المسلمين. اللهم انصر إخواننا في غزة. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في سوريا وفي كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.